Niseme nashukuru Mungu kwa maana amekuwa mwema. Nashukuru kwa ajili ya kuzungumza nawe kwa dakika kidogo, kwa maana najua kuna mambo yako mbele yetu na tutayakamilisha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nilipokuwa namuomba Mungu na kumwambia Mungu anisaidie nikuje hapa, alinipa neno kwa sababu ya kanisa letu la Jogoo, na kwanza akaninenea mimi na nikashukuru jina lake, na pia nikatukuza jina lake kwa maana ametangulia kuninenea. Bwana asifiwe. Maana neno la Mungu linakuja lisaidie kila mmoja. Neno la Mungu linakuja libadilishe mawazo yetu kila mmoja, kusudia mema katika kutenda mazuri na mafanikio katika maisha yetu. Halo. Lakini mara nyingi pia Mungu amekuwa akiangalia moyo. Amina. Bwana apewe sifa. Ndiposa Mungu atende mambo mazuri na afanye mambo mapya, anaangalia moyo. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Siku nyingi wanadamu wamefikiria kwamba ama wamekuwa katika hali ya kutazama Mungu anaangalia sehemu ama mambo fulani. Lakini siku ya leo nataka nikujulishe ya kwamba Mungu anaangalia moyo. Bwana wetu asifiwe. Mungu anaangalia moyo. Kuna maneno ambayo Daudi aliongea katika Psalms 151. Haleluya. Na ninatamani ningepata mtu atanisomea, nitashukuru sana. Daudi alikuwa na moyo. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Psalms 151, hapo ndipo tunaanza. Jina la Mungu libarikiwe. Watu wengi, Mungu alipotaka kutenda mambo mazuri, aliangalia moyo wa mwanadamu. Bwana wetu ainuliwe. Na bado Mungu hajawacha kuangalia moyo. Baba wetu apewe sifa. Amen. Bado Mungu anaangalia moyo hata sasa. Anasema katika Mathayo ya kwamba heri walio na moyo safi, maana wataweza kumuona Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bado Mungu hajawacha kuangalia mioyo ya wanadamu. Bado Mungu anaangalia mioyo.
Yes.
Halo.
Amen.
Niambilie jirani, bado Mungu anaangalia moyo. Nataka tusisahau Mungu anaangalia moyo.
Oh yes.
Baba wetu apewe sifa.
Amen.
Yes, Psalms 51, not 151. Psalms chapter 51. Iliyetulia ndani yangu. Bwana wetu apewe sifa. Ee Bwana, uniumbie moyo safi. Haya ndiyo maneno ambayo Daudi alitangulia kuyaongea. Alimuomba Mungu akamwambia ya kwamba uniumbie moyo safi. Amina.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Ikiwa kuna kitu kinahitajika wapendwa tuwe nacho ni moyo safi. Halo.
Amen.
Uifanye upya roho iliyetulia ndani yangu.
Amen.
Kitu kitakacholeta roho iliyetulia ni ya kwamba Mungu afanye akumbie moyo safi kwanza.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Wakati Mungu atakapokumbia moyo safi, hapo ndipo Mungu atafanya moyo uliyetulia ndani yako.
Amen.
Hautaweza kutulia kama haujaumbiwa moyo safi.
Amen.
Tulikuwa tunaongea mwakani ya kwamba tunaenda kuingia katika pumziko letu. Bwana wetu ainuliwe.
Amen.
Hatuwezi kuingia katika pumziko ikiwa hatujaumbiwa roho iliyetulia.
Oh yes.
Halo.
Amen.
Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Amina.
Amen.
Mara nyingi na siku za zamani Mungu alijaribu kuongea na wana wa Israeli, kuambia ya kwamba nenda mtengeneze mioyo yenu.
Jina la Mungu libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja niseme asubuhi ama mchana wa leo, Mungu haangalii vile tunavyofikiria kama wanadamu.
Yes.
Kipimo cha Mungu kwa mwanadamu, yeye huangalia moyo.
Yes.
Halo.
Amen.
Jina la Mungu wetu na libarikiwe.
Amen.
Mungu akinijalia, ninataka ninene kuhusu mioyo ya aina kadhaa ambaye iko ndani ya wanadamu. Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Oh, haleluya. Lakini kando na kuwa kuna mioyo, kando na kuwa kuna mioyo, jina la Mungu wetu litusaidie.
Amen.
Mungu huangalia moyo.
Amen.
Halo.
Amen.
Daudi akatangulia na kusema, ee Mungu, uniumbie moyo safi. Ikiwa kuna kitu namuomba Mungu mwaka huu ni kuniumbia moyo safi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Oh yes.
Bwana atafanya roho iliyotulia ndani ya maisha yetu.
Amen.
Tukishajua kushughulikia mioyo yetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno langu ambia jirani, shughulikia moyo. Sio roho, ni moyo. Niambilie jirani, shughulikia moyo katika jina la Yesu.
Amen.
Shughulikia moyo.
Yes.
Moyo ndio umezuilia mambo mengi kutofanyika katika maisha yetu. Halo.
Amen.
Moyo ndio umezuilia shakaraboria. Moyo ndio unazuilia. Baba tusaidie sisi kuunganishwa na uweza na nguvu za kiungu.
Amen. Yes.
Maana Mungu aliacha kuangalia mambo mengine.
Yes.
Siku hizi Mungu anaangalia moyo.
Amen.
Halo. Maana naweza kuwa pengine katika mwili wangu ukitazamika naonekana nimesimama ndio, lakini moyo una uchafu. Bwana tuhurumie.
Amen.
Naweza nikavalia mavazi nikionekana na juu, mavazi inaonekana ni mazuri ndio, lakini moyo haupendezi Baba wetu wa mbinguni.
Amen.
Haleluya. Na ikiwa kuna kitu kimetusumbua wapendwa, ni kupendeza katika sehemu za maumbile ya juu, lakini ndani hakuna moyo. Bwana wetu atuhurumie.
Amen.
Siku ya leo ninapowatazama nikiwaangalia juu, muko sawa, mwapendeza, lakini anayepima vipimo vya ndani, shakada baba babozia sikele mazoko roboshai, vipimo vya ndani vinapopimwa na Mungu wa mbinguni, yeye akiangalia ndani yetu anaona vitu tofauti. Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Jogoo, naomba Mungu awasaidie.
Yes.
Kwanza Mungu awaupie moyo safi.
Amen.
Maana tuko ndani ya mwaka, ni sehemu za kwanza kwanza.
Yes.
Ambia Mungu niumbie moyo, Moyo msafi.
Niumbie moyo. Moyo safi.
Ainuliwe Jehova.
Amen.
Haleluya. Nafikiria ndani ya nyumba pia Mungu ametubariki kuwa na waombezi. Naomba mtu ashughulikie jambo fulani ndani ya nyumba hii katika jina la Yesu. Baba wetu ainuliwe. Nasema moyo, tumbiwe moyo.
Yes. Amen.
Baba wetu apewe sifa.
Amen.
Nasema moyo ndio unapenda na moyo ndio unachukia. Aha.
Amen.
Sijui kama unanipata.
Kabisa.
Nasema moyo ndio unaweza penda na moyo ndio unaweza ukachukia.
Haleluya. Niambilie jirani moyo. Siku ya leo Mungu ananisaidia, tutashughulikia mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Wajua kuna moyo wa kutenda mabaya, sijui kama unajua hilo. Haleluya. Kuna moyo wa hila, Bwana wetu atusaidie. Kuna moyo wa chuki. Ni jambo niliwahi simama hapa na nikakwambia tutakuja kunena habari ya moyo. Bwana amepeana neema, tutazungumza kuhusu moyo katika jina la Yesu Kristo. Jina la Mungu wetu na libarikiwe. Ambia jirani, tumerudi hapo kwa moyo. Tushughulikie mioyo yetu kwanza, wapendwa. Amina. Maana kwa jinsi hii tusiposhughulikia mioyo yetu, hatutaweza kuingia kwa ufalme. Hatutaweza kuingia kwa ufalme. Lakini tukishughulikia mioyo yetu, mbingu imefunguka kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Daudi akasema niumbie moyo. Nataka tuangalie neno ambalo liko katika kitabu kiko hapa. Nataka tuangalie John 14 kuanzia mstari wa kwanza. Chapter 14 verse 1.
Yohana Mtakatifu 14, mlango wa 14 verse 1 nasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Wacha nirudie. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini nami.
Ndio. Ndio, waambie tunasoma kitabu gani?
John chapter 14 verse 1.
Yes.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu.
mna mwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu
Atafikisha hapo, tunaangalia moyo. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu linasema katika hiyo John chapter 14 verse 1, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Halo. Kuna moyo wa kufadhaika. Halo. Kuna moyo wa kufadhaika. Yaani unafadhaika kiwango ya kwamba haumwamini Mungu. Bwana atusaidie. Hii ndiyo mambo ambaye tunataka tuyashughulikie siku hii ya leo. Yohana anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Jina la Mungu wetu liinuliwe. Kuna moyo wa kufadhaika, wapendwa. Ukipata moyo wa kufadhaika, hautaweza kuendelea katika imani. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Ninaharibu kila roho yoyote ambaye iko kinyume na ibada ya siku hii ya leo, ambaye haitaki tupate neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uwepo wa Bwana mahali hapa. Maandiko inatuambia ya kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, tunamwamini Mungu. Haleluya. Yesu akasema, niaminini pia mimi. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Musifadhaike mioyo. Kuna moyo wa kufadhaika. Haleluya. Yaani unakuwa na hali ya kufadhaika kiwango ya kwamba maisha yako inaharibika kwa sababu ya kufadhaika. Nimekuja nikuambie ya kwamba moyo wako usifadhaike katika jina la Yesu. Amina. Mwamini Bwana, maana ana mpango na ana mawazo mazuri katika maisha yako. Jina la Mungu wetu liinuliwe. Haleluya. Nimesema ya kwamba Mungu wakati huu anashughulikia mioyo yetu. Kwanza wacha mioyo yetu ishughulikiwe, ndiposa tuingie katika Ambaye Mungu anataka tuingie. Hatuwezi tukaingia kwa ile nafasi, wapendwa, kama mioyo yetu inafadhaika. Halo, Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza kuwa anataka kuanza biashara, lakini kwa sababu ya moyo kuwa unafadhaika, anashindwa, nikianza itakuwa namna gani? Nikianza biashara yangu itachomeka ama itakuwa namna gani? Bwana asifiwe. Nimekuja nikwambia kwamba usifadhaike moyoni mwako katika jina la Yesu. Usiwe na moyo wa kufadhaika. Mbingu imesimama pamoja na sisi. Kile Mungu anataka tusifadhaike mioyo yetu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Haleluya. Bwana wetu apewe sifa sana. Amina. Huo ni aina moja ya moyo. Niulizie jirani, moyo wako ni wa aina gani?
Moyo wako ni wa aina gani?
Oh my God. Bwana atusaidie.
Amen.
Mungu akaongea siku moja na Ezekieli, akaambia Ezekieli, ambie wana wa Israeli, nitawaumbia moyo wa nyama. Bwana asifiwe. Haleluya. Daudi ametangulia, maneno limetangulia na kutuambia kwamba Daudi alimwambia Bwana, niumbie moyo mpya. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani moyo wa zamani uondolewe, apatiwe moyo mpya. Bwana asifiwe. Mungu naye akaambia Ezekieli, ambie wana Israeli hivi ya kwamba ataondolea moyo wa kijiwe, awape moyo wa nyama. Ikiwa kuna kitu kinahitajika Mungu atuumbie leo, ni tuwe na moyo wa nyama, moyo ambao utaweza kukubali kupokea neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kwa maana sitaongea sana, nataka tuangalie neno la Mungu katika 1 Samuel chapter 16, tuone verse 1 mpaka 10, tuone vile Mungu yeye anaangalia. Haleluya. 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 Nimesema ya kwamba moyo ndio unachukia, moyo ndio unaweza ukadharau, moyo ndio unaweza ukakataa, moyo ndio unaweza ukapinga. Bwana tusaidie. Haleluya.
Amen.
Niambilie jirani, leo tutashughulikia moyo.
Leo tunashughulikia moyo.
Amen.
First Samuel chapter 16 verse 10. Biblia inasema
Unaweza anzia tu 1.
kuanzia 1.
Lakini tutaruka kidogo. Alafu tutaangalia, tutasoma tu kidogo, alafu baadaye tutaruka kukuja mpaka mstari wake wa uruke uende mstari wa 7, 7 uteremke pamoja naye katika jina la Yesu.
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli,
hata lini utamlilia Sauli,
hata lini utamlilia Sauli?
ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Mungu alikuwa amekataa Sauli kwa sababu ya moyo. Bwana asifiwe. Sasa wakati Mungu alipotazama Sauli, Mungu akaona moyo wa Sauli haupelekani na moyo wake. Mungu akatazama akaona moyo wa Sauli hautendi vile Mungu anataka. Moyo wa Sauli umegeuka ukaenda njia zingine ambazo sio njia za Mungu. Moyo wa Sauli ukawa umepitana na Bwana. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akamwambia Samueli mtiwa mafuta wake, haleluya, utamulilia Sauli mpaka lini? Maana Samueli alikuwa na moyo wa kulilia Sauli. Halo, kila wakati alikuwa anamlilia Sauli hata akiwa ametenda mabaya. Samueli alikuwa anamwambia Mungu, na kuomba na kusihi kwa ajili ya mtiwa wako mafuta, umrehemu Baba wa mbinguni. Lakini wakati huu Mungu akageuza mawazo yake. Halo, akasema ya kwamba ameona mtu aliye na moyo, akaona mtu aliye na moyo ambaye Lakini mioyo ambayo tuko nayo ni mioyo tofauti tofauti. Halo, Bwana tusaidie. Naomba Mungu atujalie tuwe na moyo msafi. Tunapokuja mbele za Bwana, mioyo yetu Mungu akiangalia aone mioyo misafi.
Amen.
Halo.
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama mmoja nawe, ndama mmoja pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Ruka mstari uende mstari wa 6.
Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake.
Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Wakati Samueli alifika kwa nyumba ya Yese, nimekuambia kwamba Mungu siku hizi haangalii mambo ambayo tunatazama. Mungu aligeuza hali zake za mtazamo. Yeye anatazama moyo. Halo, jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Wakati Samueli aliambia kwamba atie chupa lake mafuta aende kwa nyumba ya Yese, Mungu amemjionea mfalme ambaye atakaye tamalaki katika nyumba ya Israeli. Akaambiwa, nenda utie wanawe mafuta, nimejipatia mfalme pale. Bwana tusaidie. Haleluya. Wakati Samueli alipotazama Eliabu, halo, akatazama akaona mfalme. Alipomtazama kwa uso, alipomtazama kimo, akaona huyu mtu amejawa na uwezo wa kifalme. Bwana atusaidie. Halo. Lakini wakati alipochukua pembe amtie mafuta Eliabu, mafuta yakakataa kutoka ndani ya pembe. Maana Mungu haangalii sura, Mungu haangalii kimo, Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia moyo. Haleluya! Si ndio tuumbie moyo ambaye Mungu akiutazama siku ya leo utaleta mabadiliko katika maisha yetu.
Amen.
Bwana wetu atusaidie.
Amina.
Maandiko imesema hivi, lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wake wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Haleluya! Hata kwa ibada ya leo Mungu anatazama moyo.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe. Mungu anatazama moyo. Ikiwa kuna kitu wapendwa, tunafaa tushughulikie, ita moyo. Haleluya! Baba wetu atusaidie sana.
Amina.
Moyo. Nilipokuwa naendelea kuongea ujumbe wa misingi, niliongea na watu mpaka kuna msingi wa wivu, na wivu unatoka ndani ya moyo. Bwana atusaidie. Bwana wetu ainuliwe. Wacha tushughulikie mioyo yetu kwanza, maana neno limetuambia yeye Mungu haangalii sura, haangalii kimo, haangalii urefu. Yeye Mungu kile anachoangalia sio kama vile mwanadamu anaangalia. Mungu anaangalia moyo. Amina. Bwana wetu ainuliwe. Mstari wa 8.
Bwana haangalii okay.
Ndipo Yese akamuita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Wakati Mungu alipokuwa anapeleleza mioyo ya watoto hao wote, alikuwa anachunguza moyo, anaona huu moyo si ule ninatafuta. Bwana asifiwe. Niambilie jirani yako, Mungu anaangalia moyo. Haleluya. Bwana atusaidie siku ya leo. Bwana atusaidie siku ya leo. Tushughulikie mioyo yetu katika jina la Yesu. Wakati Mungu alituma Samueli kwa Yese, Bwana atusaidie. Yeye Mungu alikuwa ametumana, maana alikuwa amechunguza moyo wa mtoto mmoja, maana ule moyo ulikuwa umebeba uzuri wa Mungu. Baba yetu apewe sifa. Haleluya. Ambia jirani moyo. Amen. Hiyo ndio kitu Mungu anaangalia. Mungu anaangalia moyo. Kama atatukumbuka siku hii ya leo, ataangalia moyo. Amen. Hello. Nataka turudi katika Proverbs chapter 6 verse 18, na namaliza na hiyo katika jina la Yesu, maana muda wetu umeenda na naona ni kuisha unaisha. Inasema namna gani? Mithali 6. Nataka tu tuangalie, tumeona ya kwamba kuna moyo wa kusumbuka. Usijisumbukie kwa neno lolote, usiwe wa kusumbuka mpendwa. Kuna watu wanasumbuka sana, watakula nini, watakunywa nini, wataishi namna gani? Halo, habari ya kukula na kuishi iko mikononi mwa Bwana, kwa hivyo usisumbuke. Bwana asifiwe.
Nasoma Proverbs chapter 6 verse 18. Moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu.
Sasa tunaona hapa kuna aina ya moyo. Bwana atusaidie. Moyo ambayo unayewaza mawazo mabaya. Halo, huu ni moyo ulionekana na mtumishi wa Mungu akanakili, akasema ya